Karibu Tuzo Online.
Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club baada ya kutua nchini Misri kwa ajili ya maandalizi ya Ligi Kuu Tanzania Bara msimu ujao, lakini pia wanaendelea kufanya mazoezi kwa ajili ya maandalizi ya klabu bingwa barani Afrika. Basi hii siku ya leo wanakwenda kucheza mchezo mwingine wa kirafiki, huku tukikumbuka ya kwamba siku kadhaa zilizopita Simba Sports Club waliweza kucheza mchezo mwingine wa kirafiki dhidi ya klabu ya Ismailia ya pale pale nchini Misri, mchezo ambao ulimalizika kwa sare ya goli 1-1, goli pekee la Simba Sports Club likifungwa na mchezaji mpya kwenye kikosi cha Simba ambaye ni Augustine Okrah. Okrah aliweza kufunga bao lake la kwanza kabisa tokea amejiunga na wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Lakini hii siku ya leo Simba wanakwenda kucheza mchezo wa pili wa kirafiki ambapo wanakwenda kucheza dhidi ya klabu kutokea nchini Saudi Arabia. Simba wanasema ya kwamba mchezo huo utakuwa ni mchezo wa kujipima nguvu, huku wakihitaji kuweza kufanya vizuri kwenye mchezo huo baada ya kuweza kutoka sare kwenye mchezo wa kwanza. Kikosi cha wekundu wa Msimbazi kipo tayari hii siku ya leo, huku wachezaji kadhaa wakikosekana kwenye mchezo huo akiwemo Aishi Salum Manula, mchezaji ambaye yupo kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, na siku ya leo atakwenda kukosa mchezo ambao Simba Sports Club inakwenda kucheza mchezo wa kirafiki. Lakini kikosi kamili cha wekundu wa Msimbazi ni golini atakwenda kukaa Beno David Kakolanya, golikipa nambari 2, huyu mbadala wa Aishi Salum Manula. Lakini Gadiel Michael atakwenda kucheza nafasi ya Mohamed Hussein Zimbwe Junior ambaye hivi sasa yupo kwenye majukumu ya kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars. Lakini kwingineko ni Shomari Kapombe atakwenda kucheza hii siku ya leo, huku beki kitasa kweli kweli Henock Inonga Baka atakwenda kuweka ulinzi kweli kweli kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Mohamed Ouattara atakwenda kucheza pia hii siku ya leo likiwa ni ingizo jipya kutoka kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Ouattara pia ni mchezaji ambaye amekwisha kutambulishwa hapo siku ya jana akiwa ni mchezaji ambaye anatokea kwenye kikosi cha Al Hilal ya nchini Sudani, lakini hii siku ya leo atakwenda kucheza mchezo wake wa kwanza kabisa kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Pia kuna maingizo mapya mengi kweli kweli, akiwepo Akpan, mchezaji ambaye ni ingizo jipya kwenye kikosi cha Simba akiwa amesajiliwa kutokea ndani ya klabu ya Coastal Union kutokea pale jijini Tanga. Lakini Jonas Mkude atakuwemo kwenye kikosi cha hii siku ya leo, bila kusahau Okrah ambaye ni mfungaji pekee wa goli ambalo aliweza kuisawazishia Simba Sports Club kwenye mchezo wa kwanza dhidi ya Ismailia. Lakini Clatous Chota Chama Triple C mwamba wa Lusaka atakuwemo kwenye kikosi ambacho kitakwenda kucheza hii siku ya leo, bila kusahau Pape Ousmane Sakho, mchezaji ambaye ameweza kushinda tuzo ya goli bora la msimu wa CAF hapo siku ya juzi, aliweza kutangazwa rasmi kuwa ni mshindi kwenye tuzo za CAF. Lakini pia Moses Phiri, ingizo jipya, naye pia atakuwemo kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, mchezo ambao utakwenda kucheza majira ya saa 2 kamili za usiku kwa saa za Afrika ya Mashariki. Kama ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli hii, basi hakikisha una subscribe ili usipitwe na taarifa zetu kila siku masaa 24.